Safi, shikamoo.
Marhaba, habari zako?
Salama.
Ujumbe wangu uliupata? Mbona unaguna? Ujumbe wangu uliupata?
Ujumbe gani huo?
Ah, mpaka yote tuyamalize yote eh? Kijana, ujumbe wangu kuupata?
Wewe unaona unazunguka zunguka, ujumbe gani huo?
Ah, kama kuzunguka kuzunguka, kwani mtoto mdogo kwani uelewi? Wewe mtu mzima, kuna nini tena mpaka nikwambie yote? Mengine tunaficha na mengine unayaelewa eh? Bi mdogo,
Sasa nisikie nikwambie wewe mzee. Siku zote nakuona nikipita pita, yaani nakukwepa kwepa, lakini kwa sababu leo umelitaka, unataka nikuvunjie heshima. Nilipokutunzia heshima ukuona kwamba nimetunziwa hapa heshima, nimestirika. Sasa ukaamua kuivunja heshima leo. Sasa nisikilize wewe mzee, ukome tena, koma kunifuatafuata, kuniambia hayo maujinga yako, maana huo muda mimi sina. Alafu kingine ninachotaka kukwambia, hicho kikukae akilini.
kwa yapi? Kwa haya niliyokuongezea ndio kutoka yote.
Nisikilize we babu,
Bi mdogo, nisikilize ha? Unajua kupendacho roho pamoja umri wangu nanielewa bibi, lakini lazima nawe na taazima na mengine waongee na mengine wabakishe.
hivi nikuulize, suruali umevaa na nani? Msuli uje uvae na mimi? Tena nisikilize vizuri, kama unataka kulishwa mende ukashike mapembe, endelea kunifuatilia.
Ah, bibi, mpaka unakwenda kufikia hapo mtoto wewe. Niambie kwanza utachokihitaji. Unajua mkubwa dawa, unanielewa? Wala mimi sikutegemea kama utazungumza maneno kama hayo.
Ah, na wewe toka hapo. Mtoto mbea kaa nini? Ebo? Ndio maana hamrefuki. Nini? Wewe pita kama ulivyokuwa unapita.
Sasa na wewe usimkubalie.
Nimekwambia pita kama ulivyokuwa unapita.
Unamzungusha mzungusha. Nini?
Watoto wengine hawana heshima hao.
Sio hawana heshima, ulianza wewe kutokuwafunza heshima. Sasa nisikilize wewe babu.
Niambie.
Ukome tena ukome na kunipotezea muda wangu.
Ah, tafadhali, tafadhali, mimi nakuomba tafadhali, haya yote yasifikie hapo. Ushanielewa bi mdogo?
Baba wewe tena, baba wewe tena.
Au nani tena? Tongoza watoto tena saizi. Yaani baba tayari mkata sigara wewe, bange wewe, pombe wewe.
Vipi?
Leo tena watoto wadogo kama hawa wewe.
Kwani nyie mliyasikia nini niliosimama naye huyu?
Kusema kweli baba, hiyo sauti yako inasikika mpaka kule barabarani.
Hebu watoto nitakeni radhi,
Kaka.
nitakeni radhi.
Kaka Kalomba.
Naam.
Huyu mjukuu wangu alikuwa ananiomba nimsaidie kama 200 aenda kanunue
Nisikilize kaka Kalomba.
Huyu unamtongoza si wa kuishi naye mimi huyu.
maji.
Kaka Kalomba nisikilize. Sisi maskini kumbe mzee tabia kama unavyoziona. Hadi muda umri huu hapo unataka bado wasichana za tamaa. Mzee badilika, tumekuwa kuja badilika, fanya ibada, umri ushakatika huo. Wewe tena bado una watoto wadogo kama hivi, si kwa mimi au kwa kaka huyu. Huyu si kama mwanao kama sisi.
Mjukuu wangu nitake radhi. Wewe sasa ndio unanilisha nyama haramu.
Naona? Naona akili ya sigara anaita mjukuu.
Umeona sasa? Yaani kashajichanganya mwanawe tena anakuita wewe ndio mjukuu tena.
Wewe sasa unanilisha nyama haramu. Mnanielewa vizuri? Mimi mnanilisha nyama haramu kwa sababu huyu kijana katoka zake huko.
Mama, we mama wewe. Mama amka bwana.
Vipi bwana? Watu wa nini?
Hivi mama, mimi nina kasoro gani? Mimi nina kasoro gani? Hebu niangalie mwanao, mimi nina kasoro gani mama?
Una kasoro vipi?
Kwani nilipozaliwa mimi mlinifanyiaga dua?
Ah, dua lazima kwa mtoto. Mtoto akizaliwa lazima afanyiwe dua. Eh.
Sasa mama, hebu niangalie mimi nilivyo hivi, mwanao nilivyo kweli mimi wa kutongozwa na mzee Banzi.
Mzee Banzi?
Mzee Banzi huyu huyu nakwambia mama, na tena sio leo, tukashanitafuta karibia mara tatu. Kila siku mimi namkwepa, kila siku mimi namkwepa. Lakini sasa amui kanibananisha pale mbele anitogoze eti mimi kabisa eti anataka kunioa. Kweli mama?
Hey. Mzee Banzi kanishika pabaya. Kwani Mzee Banzi mimi anatafuta kitu gani anachonitafuta hasa mimi? Eh? Anachokitafuta kwangu kitu gani? Kama yeye kweli hodari wa kutongoza, kwani asinitongoze mimi mkubwa mwenzie mpaka aje kukuta wewe nuksi?
Huoni kama uchura anakuchulia yeye? Eh? Mzee Banzi yule kijiji hiki nani asiyemjua mzee Banzi tabia zake? Kweli kukufuata wewe? Eh? Kwani mzee huyu ana laana na kitu gani huyu? Nasema hivi, wewe kwanza hebu niambie vizuri kwanza. Hivi una uhakika nacho unachokizungumza, una uhakika nacho?
Walai kweli mama. Sasa mimi nikudanganye?
Nisije nikalianzisha kumbe kuna utofauti ukanitia aibu.
Na uhakika mama.
Nani alikuona wakati unatongozwa na huyo mzee?
Kuna katoto kale kanaitwaga nani kale? Kale katoto kambea kambea kamtaa.
Pale mtaani pale nyumba tatu pale.
Kale ka kijana kale kalikuwa Samuli keusi. Kale kale ndo kalikuwepo. Alafu na umbea wake. Sasa hebu fikiria watu watakapoenda kuyaeneza mtaani mama.
Mzee Banzi kanishika pabaya, kanishika sipo. Nampata huko huko akanieleze mbivu na mbichi. Kama kweli yeye fundi kutongoza aje anitongoze mimi mkubwa mwenzie. Shezi mkubwa.
Unaona kama unachelewa
Twende huko huko kwa mzee Banzi.
Vaa viatu vyangu.
Twende wazimu mimi. Twende.
So huko huku.
Kwani yeye yuko wapi? Kwani mlikutana wapi bwana?
Au twende huko.
Ah, mzee Banzi.
Baba.
Safi mzee wangu.
Yaani niko poa, niko poa baba.
Ah, gudi gudi.
Ndio.
Sasa hebu niambie.
Ndio mwanangu.
Zile kushi kwa sadari kule ulifuata?
Ah, nilipata mwanangu. Lakini kunakuwa kama noma hivi baba.
Na manoma vipi?
Ah, mwanangu wewe. Wewe acha tu bwana. Na hata kuelewa.
Yaani kushi umepata umekosa.
Nimekosa. Nimekosa baba yangu.
Umekosa umenunua weza kwako tu. Maana mzee mgaigai wewe.
Mimi baba, mimi sio mgaigai baba, nimekosa.
Hivi blaza, wewe kwa akili yako aende kuchukua mazingira huyo akupe huyu kabisa, tangia uanze kumkataza vile siku ile vitu fulani, aende kuchukua mazingira akupe wewe huyu.
Yaani mzee mnoko, mbona sisi tukienda tunachukua kushi za wote, lakini ukienda wewe unajikadiria wewe tu. Umeona bwana? Hayo sio maisha mzee wangu hayo.
Wanangu. Wanangu. Mbona nyinyi mnanifatafata?
Sio kufuatafuata.
Mbona mnanifatafata?
Kwanza unazingua sasa hivi.
Hapana. Tena mzee mwenyewe yule pale.
Mbona mnanifatafata?
Huyo huyo.
Ehe.
Karibuni.
Asante.
Mzee mwenyewe ndio huyu hapa.
Haya, wewe mzee, kitu gani hicho mwanangu anataka kumtia uchuro?
Uchula wa upi?
Wewe kumtongoza huyu? Wewe kumtongoza huyu lika lako huyu?
Ndio alivyokuja kukwambia.
Ndio.
Mtoto tafadhali. Na mama yako anitake radhi. Nikwambie kitu we mama. Mwanao kanitaka mimi kwa uzuri wangu na kwa pesa yangu. Sasa yeye kama kakuficha kukwambia hiyo kakuleta makusudi nayo unitamani.
Wewe mzee wewe.
Mimi
Wewe mzee wewe. Wenzako umri ukiwa mkubwa na akili pia zinakuwa nyingi.
la.
Sasa wewe unakuwa mwili kichwa zero. Hivi kweli kitu gani kinachokupelekea mpaka umtongoze mtoto kama huyu? Una haya wewe mzee? Eh? Alafu mimi nakuja unajifanya kukataa, unakataa kitu gani? Eh?
Mama, samahani kidogo,
Ehe.
alikutongoza huyu
Ama. Wewe na yule mdogo wako Koba, sio nyie mlotukuta pale baba yenu akimtongeza nyie, sio nyie, sio nyie.
ndio kaenda kusema.
Nimeenda je kumwambia mama yangu. Mzee kama huyo hawezi, yani tena baba
Wewe maana ya siku ile hajaishia pale, umeenda kusema.
ya siku ile gani dakika 5 hebu sijizime data. Wewe sisi sasa hivi tunapishana pale wewe.
Mzee kwani unatutia aibu eh? Wewe unatutia aibu kila kisanga wewe, bangi, sigara, bado unatongoza wasichana kweli?
Lakini nilimwambieni kutoka siku ile. Huyu msichana yeye alikuwa akitoka na huku, mimi nilikuwa natoka na huku. Yeye ameniomba shilingi 200 nimpe anunue maji. Leo kuniomba mimi ile 200 ndio ile sababu nimemtongoza.
Lakini huyu sio chizi ujue mzee.
Wewe mama, wewe mama, ndio mwanao alivyokuambia hivyo.
Na ushahidi upo. Wakati unamtongoza, una ule mtoto pale anakaa pa kona nyumba ya tatu pale kona pale mtoto mbia mbia yule.
Aha.
Alikuwepo na akathibitisha kwamba ni sahihi kweli wewe umemtongoza. Ndio yule alipokataa. Wewe jifanya bahari ya nchi kavu eh?
Wapi?
Mama utakilaa.
Sio nikutake radhi. Wewe jifanya bahari ya nchi kavu eh? Au sio? Kwani ukitafuta kitu gani wewe mzee wewe?
Ah.
Unatafuta nini wewe mzee? Unataka kuichua watoto wangu au sio?
Sasa mama, mimi nilikuwa
Ah.
Ehe.
nasemaje?
Ehe.
Huyu mzee si ni baba yetu.
Eh. Mhm.
Kila siku tunamuelekeza jinsi ya yani maisha katika kuishi yani, sawa? Lakini sisi hatuelewi.
Hii aibu, hii aibu.
Sasa hii leo sasa. Haya, ongea naye mwenyewe, sema naye huyo.
Hii aibu bwana, mbona niingie ndani.
Wewe mzee uniambie vizuri. Mwanangu umemtongoza hujamtongoza?
Hii baridi kwa sababu uzee huu kwanza kutusutwa tena
Kwa kweli
Kwa nini?
mimi
mimi sijamtongoza.
hapa tena sipo hapa tena.
Umemtongoza afu sasa kujifa Wewe kwani
Hapana.
Wewe mzee wewe, wewe mzee wewe, nakwambia hivi.
Wewe.
Huyu hapo ukimuona huyu kuanzia leo hii. Kuanzia leo hii. Wakipita kushoto, wewe pita kulia. Wakipita kulia, pita kushoto. Marufuku nisikuone nisikusikie. Umenielewa?
Wewe mtoto.
Unatafuta kwa kufia eh?
Mimi mtu mzima wewe mtoto. Umemwambia mama yako kwa hilo siku ile kutaka 200 kusaidie. Wewe mtoto na kunyoshea kidole cha kheri na siwe cha heri.
Baba we, nyosha mpaka mkono.
Kwa huyu mama yako uliokuja naye hapa. Nakwambia tafadhali wewe mtoto.
Usimtishe mwanangu.
Tena ikiwezekana.
Mwanangu usimtishe. Tena na mchanga na ulamba au hapa eh. Rudia tena.
Nasema hivi.
Nakwambia hivi, rudia tena.
Mama, kama ulichokuja nacho na mwanao
Ndio wazee mtafuta sehemu ya kufia nyie. Nyie tafuta sehemu ya kufia nyie.
Wewe mtoto, wewe mtoto.
Nasemaje?
Unitake radhi mbele ya mama yako.
Ikiwezekana nyosha hata huo mguu.
Nakwambia
Mimi siogopi babu, wewe umenitongoza, hujanitongoza wewe.
Nakwambia unitake radhi mbele ya mama yako. Wewe mama, na wewe kama ulikuja nalo hapa. Unisikilize wewe mama. Na kama uliokuja nalo hapa na huyo mwanao, mmeyatunga huko, mmekuja nayo kunyumba.
Nikusikilize kitu gani?
Gobole, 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 laleta utata, lazua matata, laleta utata, gobole, lazua matata, laleta utata, lazua matata, gobole. Maumivu yangu nashindwa mweleze nani, nashindwa mwambie nani, maana naumia ndani kwa ndani. Ololololo, lolololololololo. Aye. Kweli ubatishe unapoona njia